Alright, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo bado hujasubscribe, fanya hivyo. Subscribe saa hizi, turn on the notification bell, ifinye kabisa hiyo kengele, darasa tulianze kinamna ile. Na endapo ulidhani ama unadhani kwamba mada ya bingwa ni nani kwenye ulimwengu wa soka kati ya Ronaldo na Messi limetamatika, basi gumzo hilo huenda likaendelea, kwa sababu kuna mipango ya kukutanisha wababe hawa ambayo inatajwa kuwepo na si kitambo huenda wakamenyana tena hawa bingwa. Sasa kama PSG Talk inavyoripoti, hatua ya Cristiano Ronaldo kuhamia Al Nassr imefungua nafasi kwa pambano kali dhidi ya hasidi wake wa soka Lionel Messi mnamo Januari tarehe 16. Sasa hiyo ndio tarehe rasmi ambayo huenda pambano hilo likatokea, pambano ambalo litakutanisha bingwa wa kombe la dunia wa hivi punde kabisa nchini Qatar mwaka 2022, anaitwa Lionel Messi. Yeye kama nahodha wa timu ya taifa ya Argentina akaiongoza timu ile kushinda kombe hilo la dunia. Na ni kwamba klabu ya Paris Saint-Germain ambayo Messi anaichezea inaripotiwa kuwa iko tayari kufanya ziara Saudi Arabia na kushiriki mechi ya kirafiki kati ya wachezaji 11 waliojumuishwa na Al Nassr lakini pia Al Hilal. Kufikia jana, Messi alikuwa bado yupo nchini Argentina kusherehekea ushindi wa kombe la dunia. Messi amerejea leo mazoezini. Nguli huyo wa soka amerejea leo mazoezini Januari tarehe 2 baada ya kupewa mapumziko ya muda mrefu kwa kuiongoza Argentina kutoa ubingwa wa kombe la dunia wiki mbili zilizopita. Wakati huo huo, Ronaldo anatarajiwa huu mwaka kuanza kutambisha soka eneo la Mashariki ya Kati na mashabiki watakuwa na matumaini ya kuwa atakuwa tayari kuchezeshwa wakati huo. Alright, asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo bado hujasubscribe, fanya hivyo, turn on the notification bell ili kila muda tukiachia video hapo unakuwa wa kwanza kuitazama. Ifinye hiyo kengele, darasa tuliendeleze. Na kwingineko ni kwamba Kylian Mbappe anakaribia kuondoka Paris Saint-Germain chini ya mwaka mmoja baada ya forward huyo wa kimataifa raia wa Ufaransa kuandikisha mkataba wa miaka 3 na mabingwa hao wa Ligi 1. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 anasemekana kutofurahishwa na uongozi wa Paris Saint-Germain kwa kutotimiza ahadi zake baada ya kumshawishi kukataa ofa la Real Madrid na kusalia Paris. Kwa mujibu wa Sportskeeda, Mbappe sasa ameamua kulazimisha kuondoka PSG mwishoni mwa msimu huu na yuko tayari kukubali kukatwa mshahara kihama. Mshindi huyo wa kiatu cha dhahabu cha kombe la dunia mwaka 2022 pia anatazamia kunawiri katika taaluma yake kwingineko, kwani Mfaransa huyo anaamini kwamba amefanikisha kila alichokihitaji katika klabu hiyo ya Ligi 1. Wakati huo huo, nyota wa zamani wa Real Madrid Jese Rodriguez Ruiz amefichua kwamba Kylian Mbappe alishinikizwa kurefusha mkataba na PSG msimu huu wa joto. Gist Real imeripoti Mbappe alihusishwa na Real Madrid mwaka jana, lakini dili hilo liliambulia patupu alipotia saini upya na PSG, jambo ambalo pamoja na mambo mengine lilimpa mshahara mkubwa zaidi ulimwenguni kote. Awali Mbappe aliripotiwa kuweka masharti matatu muhimu ili aendelee kusalia Paris Saint-Germain. Moja ya masharti hayo ikiwa ni pamoja na PSG kumuuza nyota wa Brazil Neymar. Asante kwa wewe ambaye umesubscribe kwa hii YouTube channel. Endapo hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe sasa hivi, turn on the notification bell, ifinye kabisa hiyo, ili kila muda tukiachia video hapo unakuwa wa kwanza kupata notification na unayajua mengi, unapata burudani pia. Ifinye kabisa kengele hiyo. Tulitamatisha darasa hili. Niite Elvis Baya na shukran.